Bwana, tuko na Makonde ndugu wa Harmonize moja kwa moja kutoka pande za Mtwara kule. Tuzungumze mambo mawili matatu kuhusiana na maisha na vitu vingine vyote ambavyo vinaendelea hususan kwenye penzi la Kajala. Ndugu yangu bwana, taarifa unazo kuhusiana na bwana Harmonize na Kajala?
Taarifa ninazo kuhusiana na Harmonize na Kajala. Mambo yamefikia mwishoni, ukingoni. Kajala kama Kajala, Kajala kumpenda Harmonize kimapenzi, ila Kajala pale alienda kuchuma, kachuma mambo yake alipofanikisha kaondoka. Na ukizungumzia Konde Gang kuharibika, ni Kajala ndo kaivunja Konde Gang. Kamwona Kili hana maana, Chidi na dada yetu Angela, baada ya kupewa meneja Kajala, yani pale Harmonize ndo kabweteka kila kitu kumpa uongozi yule mwanamke. Yule mwanamke pale kuja kuchuma, kachuma, alivyoona mambo yake amefanikisha katoka. Ina maana kama unazungumzia hiyo gari aliyopewa Kajala, Harmonize naomba tu hiyo gari achane nayo. Kama alipambana kutafuta toka mwanzo mpaka mbili mpaka tatu, kafanikisha kutoka pale WCB mpaka sasa hivi yuko peke yake anajisimamia mwenyewe na kanunua hivyo vitu akampa Kajala, hiyo gari asikumbuke tena.
Tu.
Hiyo gari haipotezea, mwachie tu aanze upya kutafuta. Na kama wanawake bado wapo, wanawake wengi wazuri waliomshinda Kajala. Sema Kajala shepu ndo namsumbua ndugu yetu. Atafute mwanamke mzuri mwingine aishi naye.
Unafikiri Harmonize anafeli wapi kwenye swala zima la mahusiano? Yaani kitu gani ambacho kinamfelisha na kinaweza kikaribu hata kazi yake?
Yaani kinachomfelisha Harmonize kwenye mahusiano ni kitu kidogo sana. Harmonize kinachomfelisha kwenye mahusiano, anaiacha kazi yake ya mziki, anabezi sana na mpenzi wake ambaye ni Kajala. Pale anapoteza kwenye gemu, kwa mziki anapoteza gemu sababu anadili sana na mapenzi tofauti na wenzake. Sasa mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti katika maisha. Kama unadili na kazi, dili na kazi, kama mapenzi, dili na mapenzi. Ina maana Kajala ndo kamharibu Harmonize, sasa hivi anapoteza mziki. Harmonize huyu na yule tofauti. Sasa hivi akitoa nyimbo tu kidogo Kajala, nyimbo moja tu Kajala, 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 sawa ngoma zinaiti, ila kuna muda sisi washabiki anatufelisha. Hatupendi kila nyimbo namzungumzia Kajala. Yaani kila nyimbo namzungumzia Kajala. Kuna kina Alikiba. Alikiba ni msanii mkubwa sana na maarufu toka muda kabla hata Harmonize hajulikani. Ana mke wake, ila yeye hataki masuperstar. Akiishi na masuperstar naye bado superstar, bado inakuwa vitu haviendani. Kila mtu ajiona superstar. Mimi nikipita huko superstar, na ukipita huko superstar, na maana mbuzi wawili wafalme hawezi kuishi zizi moja. Itakuwa kila siku tunagombana. Hapo ninaposhauri mimi Konde Boy bana, aachane na huyo Kajala, atafute mwanamke mwingine, aendeleze na muziki wake, alirudishe kundi lake.
Kama kuna uwezekano wa gari kurudishwa, wewe ungeshauri nini? Yaani kama kuna uwezekano wa gari kurudishwa, lirudishwe ama lipotezewe tu?
Hiyo gari hata akirudishiwa amwachie, kwa sababu alishaamua kutoa zawadi kwa Kajala, kwa mapenzi yake na Kajala. Hiyo gari amwachie, atafute gari nyingine, afanye mambo yake.
Haijalishi ina gharama kiasi gani wala nini.
Hata angenunua bilioni 3, bilioni 4. Yes, kaamua kutoa. Kutoa ni moyo. Hata kama ilikuwa ndo kutoa ndani ya mapenzi, ni mapenzi yao wewe wenyewe wawili.
Mmoja kuna Baba Levo anaandamana, anasema gari arudishe.
Huyo ni chawa, Baba Levo ni chawa. Na chawa siku zote ndo mharibifu wa kila kitu. Palikuwa na Mwijaku, palikuwa na nani huyu? H Baba. Wote walikuwa machawa. Ila mwisho wa siku mambo yamefeli. Wewe baada ya kufuata ugali, ina maana bado unaenda kuchunguza mambo ya mtu mezani. Wewe fuata chakula, kula, toka. Usichunguze vitu vingine havikuhusu.
Mwijaku anasema kwamba Kajala ndo alisababisha yeye mpaka Harmonize kamfukuza pale. Kajala ndo kavuruga mambo yani, kasababisha hata Harmonize asimlipe na vitu kama hivi hapo. Unaona unaonaje hiyo? Kajala pia alikuwa na mchango wake kwa namna moja ama nyingine, ama alifanya vizuri ama alifanya vibaya kuwafukuza hao jamaa?
Kajala kachangia kwa sababu Harmonize alimpenda sana Kajala. Sio Kajala kumpenda Harmonize. Ina maana kila anachoongea Kajala, Harmonize Kwake ni mtu wa kusaini tu, ndio. Ndio, ndio. Ina maana ndo kama akawaribia hata kina moja yako maisha yake pale.
Kwa alifanya poa yani kuwaondoa wale.
Alifanya poa kuwaondoa, ila alifanya vibaya kuwaondoa.
Kwa nini sasa hapo tukupate kivipi yani?
Kwa nini? Ukisema kwa nini, ujue muziki wa sasa hivi bila kuwa na mtu wa kupromote katika mitandao, ukifanya hili kimeenda, hiki hakijaenda, inakuwa ina sheni haipendezi. Ina maana Mwijaku toka muda alikuwa anampromote nani? Konde Boy. Akiacha ngoma, anaisifia hii ngoma, hapa yuko hivi, ila mwisho wa siku umeme ulivyorudi tu kwa Kajala, mambo pale ndio yameharibika.
Album haijaenda.
Albamu haijaenda. Yaani hakuna kilichoenda kwa sasa hivi.
Kwa arekebishe wapi sasa Konde Boy?
Hapo nini tunamshauri Konde Boy sasa hivi bana, asimwaze Kajala, arudi kwenye game ya muziki tena. Amsahau Kajala, ajaribu kutafuta sehemu nyingine, atulize moyo wake, atulie, wapo wanaompenda. Tofauti na Kajala na wazuri waliomshinda Kajala. Amsahau Kajala, atafute mwanamke mwingine, aishi naye, ila asibezi kwenye mapenzi, abezi kwenye gemu. Sasa hivi gemu ni ushindani. Ukimtoa Platinum anakuja Konde Boy. Sasa hii nafasi ya pili inabidi abaki nafasi ya pili kama nafasi ya pili. Asije akashikilia mtu mwingine, yeye apambanie nafasi ya pili, aje akatafuta nafasi ya kwanza. Au yeye asahau mapenzi, aache mapenzi, arudi kwenye gemu. Ndio ninachomshauri mimi Konde Boy.
Konde Gang pale kama kumekuwa kumeshekisheki Ibra naye yani mpaka inakuwa ngumu. Nini pia kifanyike pale kama wadau wa mziki?
Bana, Konde Gang imeumba kwa sababu mziki bila pesa huwezi kuwa mziki. Mziki bila pesa huwezi kuwa mziki. Naamini, yani kwangu mimi binafsi, naamini huyu shemeji yetu ndo kaiumbisha pale Konde Gang. Yani ndo kaiumbisha Konde Gang sababu mapenzi yanatumika sana pesa. Sababu unataka uvimbe muda wote mtaani, uko na huyu, uko na huyu. Ina maana Kajala alikuwa anavimba. Aonekane mtaani, mitandaoni, na ndugu yetu naye alikuwa anavimba aonekane mtaani na mtaani na mtandaoni. Ina maana mwisho wa siku mpaka Konde Gang imeyumba. Sasa hivi kuna msanii mmoja Ibra peke yake. Wewe kama unatengeneza lebo, tengeneza lebo uwe na wasanii watatu wanne. Lebo iweze kukua. Kamtoa Angela, kamtoa mbali, Chidi na Kili. Siwezi nikawazungumzia sana kwa sababu wale wametoka lebo nyingine wakaja pale Konde Gang. Ila huyu dada huyu Angela kamwanzisha mwenyewe moja mpaka mbili mpaka pale ilipofikia. Ilibidi akuwe naye mwanzo mwisho amkuze yule msanii apate mafanikio yake na faida zake na vitu vyake alivyotumia virudi. Ila yeye kaenda kubezi kwenye mapenzi, mapenzi yamemuumiza. Mama kapewa mamlaka kidogo tu, maana mwanamke akipewa tu serikali aiendeshe aweze akakamisha vitu vyote. Kaendesha serikali, madaraka amemshinda. Kachukua alivyochukua, kaamua timke. Angemwacha meneja wake yule yule wa mwanzo aliokawa naye. Uangeangalia maisha gani, mambo gani yanaenda na vitu gani viendi, turekebishe wapi hapa tumekosea, mambo yakae vizuri. Ila mpaka leo Konde Boy ndio huyo. Tulishamzoea Konde Boy akishikishwa kwenye ngoma, ngoma ina hit hadi kesho, hadi kesho kutwa. Katoa nyimbo na Aslay mpaka leo tuisikii vizuri, imefifia. Ngoma na Mwana FA. Sema Mwana FA nasikia sababu Mwana FA ni msanii mkubwa sana tofauti na Aslay. Ndio kinachomsaidia nani Mwana FA?
Kwa sababu akitoa ngoma baada ya miaka miwili mitatu na ni mheshimiwa pia.
Ni mheshimiwa, ni mbunge. Ina maana ngoma yake ina hiti. Yeye mwenyewe kwanza jina analo kubwa, ndio inambeba nyimbo. Ila Aslay kwa kuwa alififia, alitegemea atanunuliwa kama alivyokanunuliwa nani Marioo. Marioo ngoma yake mpaka kesho na hiti. Tofauti na Aslay.
Kipindi hicho kidogo mapenzi yalikuwa bado hajamkamata sana yani.
Mapenzi ilikuwa bado hajamkamata. Ngoma ya nani Marioo, ngoma imeiti hadi kesho inasumbua. Tofauti na Aslay. Aslay sio sasa hivi na wiki ya pili, sio wiki ya tatu.
Jamaa hata kupromote akawa promote yani. Yani akiposti posti moja imeisha hiyo. Aweki ile nguvu, mapenzi yalikuwa yamemkamata sana.
Mapenzi yamemshika sana ndugu yetu. Tunamwomba sana, tunamsii, tunamuomba aachane na yule binti, atafute mwanamke mwingine. Anaona huyu mwanamke ni level yangu, nitachomwamuru hatakifanya, nitachomwelekeza atakifuata kile kile, au njia ile ile ninayotaka mimi. Aishi naye. Kwa sababu hata alikuwa na sala baadhi ya watu wametia mikono yao, Imeharibika. Kaja mzungu idea ana. Kamkanseli, karudi kwa Kajala tena. Bado hata kwa Kajala naye kwa Kajala kaenda, shughuli imeisha. Mpira dakika 90. Dakika 90 zimeisha. Kaongeza 20, 20, kaongeza 20, 20 imeisha, 30 zimeisha. Achane naye. Matuta hamna sasa hivi. Yaani akaushe, atafute mwanamke mwingine, ila Kajala msahau. Hiyo gari amwachie, kila kitu alichompa amwachie. Hata kama alikesha getini. Watu wanakesha, watu wenye madeni madoni wa Tanzania hii wanakesha magetini na kila sekta wanakesha. Ila wanaenda wanasamehe. Mapenzi ni siri mzito sana bro. Katika mahusiano. Hatuwezi kujua alipewa nini, ila ajitahidi kumsahau.
Wewe unamwambia Kajala hakuna kurudisha gari, wewe baki nalo.
Kajala gari abaki nayo, ile ni zawadi yake, alipewa zawadi. Yes, kamtumikia. Unapotumikia kitu, unatumikia ili upate kitu. Pale basi Konde Boy amsamehe na Kajala ile gari asirudishe.
Kwa bwana, kila mmoja amepata chake. Wewe ametumika na wewe umetumika, mambo yameenda fresh, mmalizane kiamani kabisa.
Kajala katumika, Konde Boy naye ndo kamtumia dada yule zile gari amwachie afanye mambo mengine.
Na asisubutu tena kusema kurudi tena kwa.
Yaani kwa ushauri wangu mimi bana, simshauri arudi tena, sababu ujue yani akisharudi ndo kaumia. Kuna kauli moja inasema unavyomuua nyani usimwangalie usoni.
Watu wanasema mama na mtoto wale wana beba sana pesa wale, mama na mwanae yani wanashirikiana yani. Walivuruga kwa Rayvanny kule, wamerudi kwa Harmonize tena wamekuja kuvuruga.
Ujue Vanny Boy tunamuona mjinga ila ni mjanja.
Aligundua mchezo mapema akaamua kung'atuka.
Vanny Boy chui kama chui. Ni msanii sio mpenda, naongea tu kweli kutoka moyoni. Ila kategua ule mtego alitegewa. Yeye kajinasua kwenye mtego sana. Boy alivyosepa. Kampotezea, kapata mchumba mwingine sasa hivi.
Kimya kimya.
Kimya kimya, yuko naye. Hatusikii mtandaoni mara leo huku, kesho huku. Kimya kimya. Sasa Konde Boy kama anataka superstar, superstar nao. Ila kuna kuendelea naenda kuumia. Kuvense mtu au tuweni Konde Boy. Pumwala lingwe nanno kumeho. Ndo chimba kuko jawa kukuhwena vino.
Pamoja sana.
Poa.